Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Ligi ndio imefika ukingoni. Pengine unaweza ukatuelezea sababu kuu ambazo zimepelekea mmeshindwa kufanya vizuri msimu wote huu?
Sababu timu nyingi ukiziangalia zilizokuwa chini zinagombania kushuka daraja ni uchumi. Uchumi ndio unagharimu sana, kwa sababu wachezaji ili waweze kufanya vizuri lazima watekelezewe vile vitu ambavyo wameahidiwa na viongozi wao, na pamoja na hivyo pia maisha yao yanakuwaje wakiwa katika timu. Sasa kama maisha yanakuwa sio mazuri, migomo kila siku, watu wa malumbano, viongozi na wachezaji, siku zote mwisho wake itakuwa kama hivi ambavyo tumefikia sisi. Kikubwa ni zile ahadi ambazo waliwapa wachezaji wakati wanafanya usajili. Unajua wanapomsajili mchezaji unamwambia signing fee nitakupa milioni 5, milioni 6, alafu hiyo hela mpaka anapofika anakuja kwenye kambi ya mazoezi hajaipata, unamwambia atapata mshahara 200,000, 300,000, alafu inafika tarehe ya kupata mshahara, mshahara wenyewe haupate, au anapata nusu nusu. Sasa hapo ndo kunapoanza matatizo. Wachezaji wanawasabu na mafamilia yao, na wao pia anaposaini na kumwambia atakupa kiasi fulani, tayari anakuwa kishaingiza katika bajeti yake ya maisha kwamba nitakipata hela nitafanya moja, nitafanya mbili. Sasa anapoikosa na maana anaathirika hata kisaikolojia.
Pengine endapo Maji Maji itabahatika kusalia ligi kuu, ni kipi ambacho ungependa kushauri uongozi wa klabu ya Maji Maji katika kuhakikisha kwamba waboreshe ili dhahama kama hii isiweze kutokea tena?
Swala sio kuboresha, ina maana kinachohitajika kama watafanikiwa kubaki ligi, hata kama wakubaki ligi watacheza ligi daraja la kwanza, kinachohitajika kwamba muahidi mchezaji kile kitu ambacho una uwezo nacho kwa wakati ule. Kama una uwezo nacho, haina haja kumwahidi, mwambie kile ambacho unaweza, kwamba sisi hatuna pesa, tunakuomba uje kucheza kwenye timu yetu kwa namna moja au mbili. Lakini utakuja kumwambia kuna kiasi cha pesa tutakupa afu hauna uwezo wa kumpatia, hilo litaendelea kuwa tatizo kama ile ambalo umelimaliza nalo sasa hivi.
Je, kuna kuendelea kubaki Maji Maji au tayari kuna timu ambazo zinakuhitaji kuendelea kufundisha?
Anajua contract yangu ilikuwa ya mwaka mmoja na nadhani ndio inamalizika mwezi ujao, na kwa sasa naweza kusema kwamba kama contract imemalizika, sababu tunapomaliza ligi na contract tunakuwa kama vile imeisha, sababu imesalia mwezi mmoja. Na swala la kuzungumzia ofa ziko nyingi, mpaka sasa hivi na ofa kama tatu za kwenda kufanya kazi, lakini tutaangalia tutakapomaliza mechi kesho tutakaje na viongozi, tutazungumza jambo gani, lakini kikubwa ni kwamba nafasi za kufanya kazi zipo.
Pengine ni unaweza ukaorodhesha hizo timu ama?
Ni mapema mno kusema, lakini timu zipo, na nadhani kesho nikishamaliza ligi yangu hapa nitakaa na viongozi kesho kutwa, alafu tutakaa kuzungumza kwamba wapi tutaenda kufanya kazi sasa, kama nitabaki Maji Maji au la nitakwenda sehemu nyingine.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.